Hali gani ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu ikiwa mzima wa afya. Leo ikiwa ni Februari 27 siku ya Alhamisi asubuhi, tutaangazia habari kubwa zopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Leo tunaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kwa asubuhi ya leo kuna habari kubwa inayosema maelfu wajitokeza siku 7 kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Maelfu wajitokeza siku 7 kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia. Na INEC yatangaza kuanza mchakato wa kugawa majimbo ya uchaguzi nchini. INEC yatangaza kuanza mchakato wa kugawa majimbo ya uchaguzi nchini. Lakini kiongozi mwingine wa walimu wasio na ajira akamatwa. Kiongozi mwingine wa walimu wasiokuwa na ajira akamatwa. Na BOT yawaambia walioweka fedha upatu wa LBL wasahau kuzipata. BOT yawaambia walioweka fedha upatu wa LBL wasahau kuzipata. Lakini kesi mpya kortini, kesi mpya korti kuu, aliyemuua mkewe kisha kumpeleka nyumbani nyumba ya jirani kumchoma moto. Aliyemuua mkewe kisha kumpeleka nyumba ya jirani kumchoma moto. Wapelelezi walikuta damu kavu, jino na fuvu. Aliyemuua mkewe na kumchoma kwa magunia ya mkaa ahukumiwa kunyongwa hadi kunyongwa, hoja tano za mtia hatiani. Huyo amehukumiwa kunyongwa mpaka kufariki. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa 3 mpaka ukurasa wa 8 kwenye gazeti lako la Nipashe. Na Samia, bandari ya Bagamoyo itajengwa soko la samaki laja. Samia, bandari ya Bagamoyo itajengwa na soko la samaki laja. Baada ya nafuu siku moja, afya ya Papa yarejea pagumu. Baada ya nafuu ya siku moja, afya ya Papa yarejea pagumu. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Na tukiachana gazeti la Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi lenye linaanza na habari kubwa inasema bajeti mpya Zanzibar kufikia shilingi trilioni 6.8. Bajeti mpya Zanzibar kufikia trilioni 6.8. Lakini hali ilivyo Kariakoo saa 24 kinachotazamiwa. Hali ilivyo Kariakoo saa 24, hiki ndicho kinachotazamiwa. Lakini vita vya majimbo mapya yaanza. Vita vya majimbo mapya vyaanza. Tume huru ya uchaguzi mguu sawa kugawa majimbo mapya. Mbeya mjini Ukonga Kawe ya gonga vichwa, vigogo wa vyama watoa kauli. Haya hapa masharti ya mapendekezo. Yenye habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Ni vita majimbo mapya yaanza. Lakini daraja la Pangani kufungua uchumi wa biashara Tanga. Daraja la Pangani kufungua uchumi wa biashara Tanga. Lakini sura mbili waliowekeza fedha LBL, mchumi atoa onyo. Sura mbili waliowekeza fedha LBL, mchumi atoa onyo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwananchi kwenye kurasa za mbele. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Mwananchi, tuangazie gazeti lako la Uhuru ukweli daima lenye habari kubwa inasema makubwa yaja Tanga. Ni baada ya ziara ya Rais Samia mkoani Tanga, sasa makubwa yaja. Lakini uwekezaji zaidi waendelea kuipaisha sekta ya afya. Uwekezaji waendelea kupaisha zaidi sekta ya afya, INEC yaanza kutupia jicho kuhusu majimbo. Lakini ajali yasababisha vifo vya watu wanne. Fidia sasa yanukia wakazi wa Kipunguni. Kuna nini basi? Lakini habari ya gazeti lako la Uhuru inaandika fidia sasa yanukia wakazi wa Kipunguni. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Uhuru kwenye kurasa za mbele. Lakini Kassim Majaliwa, serikali inathamini kazi ya viongozi wa dini na kimila. Hiyo ni Kassim Majaliwa asema serikali inatambua inathamini kazi za viongozi wa dini na kimila. Lakini Rais Mwinyi asema uchumi Zanzibar wapaa kwa asilimia 7.5. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti la Uhuru. Na tukiachana gazeti la Uhuru, tuangazie gazeti lako la Habari Leo lenye inaanza na habari inayosema da kuanza biashara saa 24 leo. Lakini aliyeua mke na kumchoma kwa mkaa kunyongwa. Aliyeua mke na kumchoma kwa mkaa kunyongwa. Hiyo ni habari ukurasa wa 7. Lakini barabara kuifungua Tanga biashara utalii. Barabara kuifungua Tanga na biashara utalii. Lakini ni ile ya kutoka Bagamoyo hadi Pangani ikiunganisha mpaka na Kenya. Samia ataja kongani ya viwanda bandari Bagamoyo na uchumi wa bluu. Lakini Ulega aeleza rais anavyoimarisha miundombinu ya barabara nchini. Hiyo habari huku inaendelea ukurasa wa pili wa gazeti lako la Habari Leo.
Lakini BOT yanunua dhahabu tani 2. BOT yanunua dhahabu tani 2. Na tume yataja vigezo taratibu kubadili mipaka majimbo. Tume yaja vigezo taratibu za kubadili mipaka majimbo. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Huku JKCI ya wakimbilio tiba darasa Afrika. Hiyo ni habari ukurasa wa 17 wa gazeti lako la Habari Leo. Pate nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini tukiachana gazeti la Habari Leo, tuangazie gazeti lako la Majira lenye inaanza na habari inasema INEC yaanza kuchunguza kubadili majimbo, majina ya majimbo. Lakini Samia nimeifungua Tanga kuiunganisha na dunia. Lakini msajili hazina CAG uso kwa uso. Msajili wa hazina na CAG uso kwa uso. Naibu waziri chumi akutana na balozi wa Norway. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Majira kwenye kurasa za mbele, pate nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Dira inaanza na habari ya INEC yatangaza siku 28 hatima ya majimbo mapya ya uchaguzi. Kwa miji idadi ya watu 600,000, vijiji 400,000. Lakini vigezo hali ya kiuchumi, ukubwa wa eneo la jimbo kuamua, mpangilio wa makazi ya watu, uwezo wa bunge. Hiyo ni habari inapatikana kwenye gazeti lako la Dira, pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Dira, tuangazie Raia Mzalendo lenyewe ni ukweli na uwazi. Asubuhi ya leo linaanza na habari inayosema tume ya uchaguzi yatangaza mchakato wa kugawa majimbo. Lakini vita vya Gambo na Makonda ubunge wa yapamba moto. Vita vya Gambo na Makonda ubunge ya pamba moto. Gambo amwambia kama unajiamini chukua fomu tupambane. Lakini atuhumu kwa kuwatumia madiwani kumchafua. Atamba ngoma ya kitoto haikeshi. Amwambia hana elimu ya kuunga unga kama yeye. Hiyo ni habari kwenye gazeti ya Raia Mzalendo. Lakini mradi wa YAM wawapa mafunzo ya kiuchumi vijana wenye ulemavu 130 huko Mufindi. Hiyo ni habari pia inapatikana kwenye gazeti ya Raia Mzalendo kwenye kurasa za mbele. Ipate nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge asubuhi ya leo linaanza na maelfu wajitokeza kampeni ya kisheria ya Mama Samia. Lakini Tanzania kuchimba visima vya utafutaji mafuta ARC wa mbele yatoa neno. Rais Samia aifungua Tanga. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Wamachinga, anasema Rais Samia aifungua Tanga. Lakini Profesa Ngurumo DMI kutoa mafunzo ya uchumi wa buluu kwa vijana. Lakini INEC yaanza mchakato wa kugawa majimbo nchini. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa lenye asubuhi ya leo linaandika mkuu wa shule Green Acres anayedaiwa kubaka kesi kusikilizwa tena Machi 24. Mkuu wa shule Green Acres anayedaiwa kubaka kesi kusikilizwa tena Machi 24. Lakini wananchi wamiminika kupata msaada wa kisheria mikoani. Samia nimeifungua Tanga, barabara bandari kuanganisha na dunia. Lakini waziri Ulega asema majimbo yatazidi kunoga, madaraja na barabara kujengwa kila kona. Lakini alimchoma mkewe kwa magunia ya mkaa kunyongwa hadi kufa. Serikali kulipa fidia wakazi wa Kipunguni upanuaji wa JNAI. Ni wakazi wa Kipunguni wakutana na neema ya kulipwa fidia. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kabisa. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti lako la Mwanahabari kwa asubuhi ya leo, tuangazie sasa kwenye kurasa za michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la Mwanahabari linasema Chasambi kurudi uwanjani na Coastal. Lakini Twiga Stars ya fuzu WAFCON, Fountain Gate ya chapa Prison, Mayanga Malale watajwa Kagera Sugar. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Mwanahabari. Lakini kwenye anga za kimataifa, Liverpool yasema ubingwa EPL bado. Hiyo ni habari kimataifa kabisa za gazeti lako la Mwanahabari. Liverpool yasema ubingwa EPL bado. Lakini gazeti lako la Wamachinga kuna michezo naandika nyota Yanga sasa wanaitaka debi. Nyota Yanga sasa wanaitaka debi. Mtanda akaa pembeni Pamba kuipisha Yanga. Mtanda akaa pembeni Pamba kuipisha Yanga. Lakini Sowa azidi kutamba ligi kuu ashinda tuzo. Sowa azidi kutamba ligi kuu ashinda tuzo. Simba yaenda kuwavaa Coastal kwa hasira. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Wamachinga. Lakini gazeti lako Raia Mzalendo, Luvanga abaki Twiga ikitua Guinea Ikweta. Singida ichapa Mashujaa goli 3-0. Hao ni Mashujaa wazee wa mapigo na mwendo kutokea huko Kigoma. Sasa wachapa goli 3-0 na Singida.
Lakini Rais Yanga atoa vifaa vya michezo Sudani Kusini. Rais Yanga atoa vifaa vya michezo Sudani Kusini. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako Raia Mzalendo ukurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Dira linaandika Simba alama 3 kwa Coastal Union muhimu. Au ni Simba wasema alama 3 kwa Coastal Union ni muhimu. Pamba Jiji yaipiga mkwara Yanga. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti lako la Dira. Lakini Soa azidi kutamba Singida Black Stars akishinda goli 3-0. Opa tumesafiri, lengo ni kuivusha Twiga. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti la Dira ukurasa wa michezo. Huku gazeti la Majira linaandika Yanga waliteka jiji la Mwanza. Yanga waliteka jiji la Mwanza. Lakini Nipashe, Yanga yatua Mwanza kibabe. Mlezi wa Pamba Jiji ajiweka pembeni kuelekea mchezo wa kesho. Lakini nyota wa Simba aanika siri wanapokwama. Hiyo ni habari kubwa kabisa kwenye gazeti la Nipashe kurasa za michezo. Huku gazeti lako la Habari Leo linaandika Twiga safi wa AFCON, Shemaloni kuikosa Coastal, Singida Big Stars Fountain kicheko. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Habari Leo ukurasa wa michezo. Lakini gazeti lako la Uhuru, nini tatizo Azam FC? Twiga Stars safi kufuzu AFCON. Fadlu Hamdi kazi ipo. Hiyo ni habari kwenye gazeti la Uhuru. Lakini gazeti lako la michezo, gazeti la Mwanaspoti linaandika Shabalala atikisa Waarabu, wawili wajisalimisha, Simba Shemalon amshtua Fadlu. Lakini aliyemuuza Mayele amng'oa Mzize Yanga. Aliyemuuza Mayele amng'oa Mzize Yanga, kuvunja mkataba ni shilingi bilioni 65. Hichi ndicho kinachofilisha wanamichezo hiki hapa. Hiyo ni habari kabisa kwenye gazeti lako la Mwanaspoti kurasa za michezo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na gazeti lako la Mwanaspoti ndio linatufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema na kwaherini, asubuhi njema.